Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. My name is Zohra Mulla and welcome to another segment of the Teens Corner. This is Quran Quest, where we pick lessons from the Holy Quran and try to internalize how is it relatable to our lives. Our episode for today, we are speaking about the power of kindness and charity. Have you ever been kind to someone, or has someone ever been kind to you? How did that make you feel? Well, we are going to get a recitation from Surah Al-Baqarah 274. Bismillahirrahmanirrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mashallah, sadaqallahu lialiyul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahiri, wana ujira wao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Mashallah, sadaqallahu lialiyul azim. Mimi nataka mniambie, has someone been kind to you before? An example where someone did something and you're like, wow, this is a kind person. That was a kind gesture.
Wazazi.
Aha, walifanya nini?
Walinipeleka shule.
Aha.
Wakaninunulia chakula.
Aha, mashallah. Aha. Hassan, has someone been kind to you before, or have you been kind to someone?
Yeah.
Aha. How was it? What did you do or what did they do?
Walinisaidia wakati nilikuwa nimeumia.
Aha, mashallah. Abdallah?
Wakati nilikuwa nimeumia mguu, walinichukua wakanipeleka hospitali na nikatoa shukrani.
Aha, wow, mashallah. Girls. Tell me, ushawahi kufanyia mtu kitu kizuri ama ashawahi kufanyia kitu kizuri and hadi ukasema asante?
Naam. Ustadh alinifunza kujua kusoma Quran.
Aha, mashallah. Okay.
Sikukuwa najua kusoma Quran, lakini ustadha akanifunza nikamwambia shukran.
Aha, mashallah.
Wakati nilikuwa nimeanguka wakanipangusa.
Ulikuwa umeanguka wakakupanguza? Wow, na I hope hawakukuchekelea, si ndio? So all in all, kuna mahali mtu ashawahi kufanyia kitu kizuri, si ndio? Ama ushawahi kufanyia mtu kitu kizuri. Now all that is kindness. Na charity ni ile wakati tunatoa kitu, tunampa mtu kitu, labda nguo yako saizi haikutoshi but it is in good condition, badala ya kuitupa you're like, ah, wacha hii ni kwa sababu ni ndogo nipatie mtu fulani, si ndio Narjis? Yeah. Now, katika Quran we are told of a story. During this time kulikuwa na farmers and let's say for example walikuwa wanakuza fruits, okay? And the farm really had grown nice fruits, apples, oranges, talk of all those. And these farmers wakaambiana, kwa sababu we have all these fruits ambazo tumepanda, hizi zote ni zetu na hatutapatiana. Kesho yake tukikuja tutazivuna zote na tuzipeleke kwa soko tukaziuze. For the fact that they thought they don't want to share this with someone else, the next day vile walikuja kwa hiyo shamba, can you imagine what happened? Unadhani ni nini ilifanyika? Try, unadhani ni nini ilifanyikia hizo matunda ama hizo shamba? Vile walikuja walipata kwa hiyo shamba, the following night mvua ya mawe ilinyesha. And every plant, every fruit tree, it was to the ground. They came wakapata ile shamba yenye waliacha kama iko na mitunda over 1000 plus, there was nothing.
Hakukuwa na kitu. Imagine umeshinda umepanda for a whole year, maybe even 2 years, alafu unakuja unapata there's nothing else. Na hapo ndo akakumbuka what they had talked about the previous day. One of them akawaambia, si niliwaambia what you guys were thinking, it was wrong. The fact that all this was yours na hamtaki kushare na watu wengine, ndo hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu ikakuja. Hata wewe, take an example, you have maybe 5 pencils and someone is asking for just one pencil. How many pencils do you need at once, Nargis? Just one pencils, right? But you have 5. But kuna ile something that we have, we want to amass everything. Tunataka kuwa na vitu nyingi. But realize you only need one at a time. Hizo kalamu zote huwezi shika hizo tano ukaanza kuziandikia. But if you give it out to someone, Allah subhanahu wa ta'ala blesses you. And if you don't help someone, Mwenyezi Mungu hata anaweza kosa kutia baraka katika hiyo kitu. Sawa sawa. And again, as we say, wakati tunasoma the Holy Quran, tunajaribu kujiuliza what is it teaching us? Si ndio? Dear teen at home, I hope you picked something about kindness and being and giving charity. So the next time you're going to play with your friend or you're out with your fellow students in the madrasa or the school, try to be kind to them, and Allah subhanahu wa ta'ala will bless everything that you're doing. That is it from us. Until next time, masalam.